Juhudi za kumtafutia Rais William Ruto uungwaji mkono na kuleta pamoja maeneo mbalimbali ya taifa sasa zinatishiwa na cheche za baadhi ya viongozi na kumlazimu rais kutafuta uwiano baina ya vikosi vyake. Cheche zilizotolewa na mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama kuhusu kutenga Mlima Kenya kwa mfano zinaonekana kuwakera wenzake kutoka Mlima Kenya ambao pia wapo katika kikosi hicho cha rais, ambao sasa wamemtolea Wanyama kucha na kutishia kumrarua. Ibrahim Karanja na maelezo zaidi.
Na stima, lakini tumemwekea stima leo.
Kadri wanavyoendeleza mazungumzo ya kisiasa kuutafutia utawala wa Rais William Ruto uungwaji mkono majumbani mwao, baadhi ya wanaomuunga mkono rais wanajipata wakinyesheana maneno wenyewe kwa wenyewe. Wanaomuunga mkono kwa dhati kutoka eneo la Mlima Kenya wakiwa wa hivi punde zaidi kukerwa na semi kutoka kwa baadhi ya wenzao kutoka maeneo mengine yanayoyalenga maeneo yao. Kauli ya majuzi ya mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama ikiwa kiazi moto kwa waliosalia na Ruto mlimani.
Hiyo mlima imeteleza na itateleza milele. Sisi wote tukiungana mahali pamoja, nawaambia, we will isolate them, it will be us against them.
Honorable Wanyama, you are the kind of leaders that this country should never have. The politics of setting one community against others or certain communities against one community is retrogressive. That is the kind of thinking and the kind of utterances that led to the extermination of people in Germany by the Nazis. This is the kind of talk of us against them that ignited the genocide in Rwanda. Honorable Wanyama, you should be ashamed to be a member of parliament in this country.
Tunajaribu kuunganisha Kenya, tunasema tuko na broad based government, then wanaenda huko wanaanza kuongea maneno ya sideline. Hiyo sio vizuri na hiyo hatutakubali.
Tofauti hizi zikiendelea kuchemsha hali, zinamwacha Rais Ruto na kibarua cha kutafuta utangamano kabla ya maji kuzidi unga.
I'm contemplating filing a constitutional case against you for gross violation of the Constitution. That behavior is unbecoming. That behavior cannot be accepted from a person who is being paid and occupying by Kenyan taxpayers and occupying a position created by the Constitution.
Zaidi ya tofauti za kimatamshi, mizani ingine iliyo mbele ya Ruto kadri siku zinavyozidi kusonga na maeneo kadhaa kumuunga mkono ni ile ya matarajio ya kikosi chake kipya dhidi ya matarajio ya majeshi yake ya zamani. Ni majuzi tu katika mahojiano na runinga moja humu nchini ambapo seneta wa Kisumu Profesa Tom Ojienda alipoashiria nia yao kama wanachama wa ODM kuwa na mgombea mwenza wa Ruto katika uchaguzi ujao na kuanza kuleta maswali kuhusu itakayokuwa hatma ya naibu rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki, japo mazungumzo ya siasa hizo yapo mbali mno. Ibrahim Karanja, NTV.
Na